Akizungumza katika kikao cha utiaji saini wa makubaliano ya ujenzi wa skuli ya msingi Kwarara baina ya shirika la misaada la Korea Good Neighbor na mkandarasi wa ujenzi huo Al Hilali General Trader katika ujenzi utakaogharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.4 ili kufanikisha ujenzi huo kwa muda wa miezi 9. Amesema ujenzi wa skuli hiyo kwa haraka utasaidia kuandalia mazingira bora ya upatikanaji wa elimu pamoja na kupunguza msongamano maskulini.
Na misaada yao hii kwa kweli inatusaidia sana sana katika kupunguza msongamano wa wanafunzi katika wilaya Magharibi, ambao kwa kweli ina wanafunzi wengi sana. Kwa hivyo tunawashukuru tena tena sana sana. Tuna wajibu sasa katika maeneo ambayo tayari miundombinu bora ya elimu yamepatikana, majengo ya kisasa, lazima majengo yale yalete matumaini katika kuleta ubora wa elimu.
Mkurugenzi mkazi wa shirika hilo la Korea Namun Heo na mkandarasi wa ujenzi huo ndugu Hemed Nasor wamesema wanahitaji ushirikiano wa kutosha ili kuhakikisha wanajenga kwa kuzingatia viwango na kwa muda uliopangwa ili kuondosha usumbufu kwa wanafunzi kutembea masafa marefu.
Ni skuli hiyo pia ni ya mfano. Kwa hiyo tulijenga uhusiano mzuri. Wakati ule kweli hatukufikiria kujenga skuli ya msingi, lakini tangu tulipoenda huko tulipata maombi mbalimbali toka wananchi wa huko na toka wizarani tuwajengee skuli ya msingi. Kwa hiyo upande wetu sisi tulijitahidi sana kutafuta ufadhili huo.
Kwa hivyo sisi tunapenda kuwahakikishia kama tuko tayari na tutajidhatiti kama kuchaguliwa kwetu, tuko tayari, tutajenga skuli hii kwa muda wa miezi 9 kama tulivyokubaliana.
Kwa upande wake, diwani wa wadi ya Kijitoupele inayojengwa skuli hiyo ndugu Saleh Yahya Saleh amesema ameishukuru serikali kwa kutoa kipaumbele katika sekta ya elimu ili kumlinda mtoto na vitendo vya udhalilishaji vinavyojitokeza mara kwa mara kutokana na masafa yaliyopo baina ya skuli moja kwenda nyingine.
Amini kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni miongoni mwa serikali ambayo imeipa priority kubwa sana elimu, na hii imejitosheleza zaidi kwamba tumejengewa sisi skuli ya sekondari, lakini kuna baadhi ya watoto wetu ambao wanasumbuka sana katika sehemu ile, na ukiangalia hasa kuna masuala ya udhalilishaji wa kijinsia wa watoto.